Sasa nirudie mambo yale ya muhimu ambayo imetuleta hapa. Leo tumefungua hospitali hii na tunawahakikishia wananchi wenzetu kwamba mipango yote ya serikali na project zote za serikali zitatimizwa, kwa sababu hivyo tunazungumza nikiwa mwenyekiti wa kamati ya baraza la mawaziri ambayo inashughulikia miradi ya serikali na miradi ya umma. Hii barabara vile General amesema tutamaliza. Na Mheshimiwa Mercy Gakuya ananiuliza kila wakati habari ya kuongeza usalama pande hii. Leo hii nataka kumwambia Regional Commissioner wetu ambaye ako hapa, nataka tuweke police post hapa iwe karibu. Au pia tutakuwa na taa hapa ili kuwe na usalama na muendelee kufanya shughuli zenu wakati wote, ili sasa sisi tuwe na utulivu na amani na tuendelee na mambo yetu ya kawaida ya kujenga nchi yetu. Mipango ya serikali ni mingi, kwa sababu ukiangalia katika sehemu ya afya, capacity yetu ile tumeongeza kwa serikali tangu Mheshimiwa Rais Kenyatta achukue hatamu ya kuongoza nchi hii, tumeongeza capacity yetu by 648%. Ukiona vitanda tulikuwa navyo mwaka wa 2013 na nafasi ambazo tuko nazo sasa hospitalini, mahali ya wagonjwa kulazwa, uwe ni vitanda ya ICU na mambo kama hayo, unaona maendeleo na vile nchi yetu imepanuka. Na haya yote yamefanyika kwa sababu tumekuwa na amani na kwa sababu sisi wote wananchi na sisi viongozi tumechukua wakati wetu mwingi kuangazia mambo ya maendeleo ya nchi yetu. Ninawaomba tafadhali wananchi, ninawaomba hasa vijana wale ambao mko hapa wakati huu na huku mbeleni. Sasa tunaenda kwa hiyo maneno ndugu yangu Mutea amesema, huu mjadala ambao unakuja huku mbele, tuzingatie usalama wa nchi yetu, kwa sababu bila usalama hatuwezi kufanyika maendeleo kama haya. Bila umoja hatuwezi kufanya maendeleo kama haya, ama namna gani? Tafadhali tusiharibu nchi yetu, tuzungumze polepole kama watu ambao wanapenda nchi yao na wazalendo ambao wanapenda nchi yao. Tunataka tuendelee kujenga nchi yetu vile tunaijenga hivi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa maono yake na vile ametilia mkazo sana sana sana, na amekuwa na haja kubwa ya kuendeleza mambo ya afya ya watu wetu. Kwa hivyo tutaendelea mbele, tunaenda kwa hospitali zingine mbili kutoka hapa, na tutazidi kukaa pamoja na kufanya maneno haya ya kuhakikisha kuna usalama wa kutosha, huduma za afya ziko karibu na nyinyi, maji yanakuja karibu na nyinyi, na pia tukiendelea mbele huku siku za usoni tutaenda sasa kwa mkono mwingine wa kuleta viwanda na mambo kama hayo ya kuleta kazi na nafasi za ajira kwa vijana wetu ili tujenge nchi yetu pamoja.